Mwingine ametoka hapa, yeye ndio chokora na tusi Mbadi. Mimi nataka niulize, anatetea hapa Sifuna. Sifuna amekuwa senator sijui ni miaka ngapi, amesaidia watu ODM nini? Hata sisi tunawateteanga hapa, tunaendanga nao hapa maandamano. So kuna Sifuna unapandanga ndani ya magari. Sasa wakati Mbadi anaenda kukula, walio wameanza kukasirika. Na walio wamekaa kwa government miaka ngapi? Achamu Gweno wamekaa kwa miaka ngapi? Ukipara nani huyu wa tumbo kubwa huyu anaitwa nani? Rigiji mgani? Atwoli na huyu mwingine huyu mwenye anaka MCA huyu nani? Musalia Mudavadi. Wamekaa kuongozi miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu wamesaidia na Waluya. Huyu Sifuna amekaa hapa nini? Huyu jamaa hata hana kazi. Saa 12 analala hapa kwa kiwanja. Anakuja kutusi Mbadi.
Apewe kazi.
Mbadi ako na kazi, yeye hana kazi.
Ei.
Yeye hata hana nyumba nyumbani.
Hawa.
Yeye anatembelea kiatu moja kama mganga, anakuja kutizwa hapa Mbadi.
Hawa.
Bwana, mimi kama Msuba siwezi kubali utusi Msuba mwenzangu. Bwana, style up my friend. Enda nani akutafutie kazi Sifuna. Mluya na hawezi kutafutia kazi. Mluya kazi yake yeye anataka kule na Mluya mwenzake alale njaa. Mluya kwanza hata mkifanya naye kwa kampuni, ni Mluya mtu wa kujipendekeza, anakaa kama Mkamba.
Hawa.
Mimi nasema ukweli, ni maanko zangu nawaambia ukweli. Wale ni watu wa kujipendekeza kwa Wahindi. Sasa mimi nataka niambie Sifuna, wewe kama unataka kukua kingpin wa ODM, wewe jitengelezee mwenyewe. Wacha kuita jina ya nani? Ya Mbadi, wachana na ndugu yetu kabisa. Kama si hivyo, hata mimi nitakutusi. Sijai tusi mtu ODM lakini nitakutusi.
Tusi mutu. Hawa.
Na mimi nataka niambie Wakikuyu. Wakikuyu wakati walikuwa wanapiga kura hapa, bwana wao watu walishangilia, wamefunga maleso za ODM za UDA wakishangilia, sisi wenye watu ODM ulikuwa unatoka tu nje hivi unaangalia Ruto amepita, unarudi kwa nyumba. Mimi niliona bibi yangu akiongea na watu wa UDA hapa, nilimpiga tu slap tu ngapi moja, kwa sababu anasema ati baba ameshindwa. Nilipiga bibi slap tu moja akaanguka chini akafaint kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Sasa mimi nataka niambie watu wa Mlima Kenya, mimi nataka niwaambie for free, mimi sikuange mkabila, lakini Wakikuyu wanakuanga na ukabila namba moja. Mkikuyu hata ukienda kufanya kwake kazi, yeye anaweza kuja salamia kabila yake kwa na lugha yao, lakini wewe Mjaluo ama wewe Mluya ama Mkamba hawezi kukusalamia. Which means wao watu wanakuanga wanajipenda. Hao watu wanatupendanga tu, wanapenda Wajaluo kwa sababu sisi tunakuanga werevu. Hata wasichana wao wanasemanga mimi nataka tu kuniende nizae na Jaluo kwa sababu mtoto wa Mjaluo anakuanga mwerevu. Unajua Mjaluo hata kama hajasoma, Jaluo ni mwerevu tu. Ule ni mtu alizaliwa tu na ujanja. Lakini Mkikuyu yeye kile anajuanga tu ni biashara, lakini akili ya shule hana. Ndio naona Gachagua yeye saa hii anapigwa vita kwa sababu Gachagua hajui kupiga hesabu. Huyu Gachagua hii pesa ako naye mingi, angetaka mzuri, angekuja hapa Jacaranda mwage pesa na tuendee Ruto, tutoe Ruto kwa hiyo kiti, ama patie Gen Z pesa, tuende tutoe Ruto kwa hiyo kiti akalie, lakini yeye ni mjinga anakalia pesa. Sasa nikuulize, mimi nitetee Gachagua na watu wakuwa wamtaki? Wewe unajua kwa nini hawataki Gachagua? Wewe unakuja unatetea hapa Gachagua. Mimi nataka niambie Gachagua, wewe beba mzigo yako. Wewe ukishatolewa kwa WhatsApp, hata kwa FB utatolewa. Hata kwa ile nyingine inaitwa Twitter utatolewa. Sasa kazi imebaki. Wewe toka, Gladys Wanga ingie. Gladys naye akiingia, kitu tunajua Gladys Wanga mtoto wako na bwana wako na shosho yako ndio watapigia Ruto kura. Lakini sisi watu Homa Bay, sure bet yetu, najua babu anaweza simama president, kura yetu tunapigia babu block.
Babu siku zote.
Raila na group yake waende tu wapigie Ruto kura, lakini mimi kama Evans, mimi Jasuba, wodufangano, wodigamilo gesa gesa, wodi go Otieno Kajwang', daka gochi na Ruto kura.
Hawa.
Bwana, mimi siwezi pigia Ruto kura hata ndio kwa sababu napinga Raila. Raila akitoka tu kwa Ruto hivi, sikuenda sifu Raila. Lakini kama bado amenyamaza tu, Wakenya wanateseka na amenyamaza tu, anafanya tu macho hivi, siwezi. Wanaenda wanabeba pesa za Wachina, wanakuja hapo wanagawa pesa. Sasa wamenyima Gachagua pesa, sasa Gachagua ameanza vita. Mimi nataka niambie Gachagua, we pia enda uchukue loan, Wakikuyu walipe. Tit for tat is a fair, tit for tat is a fair game. Hata wewe ndio uchukue loan. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, wewe ndio tunajuanga unateteanga wa Kenya. Mimi nataka nikuambie wachana na ile kiti ya AU.
Ile kitu hiyo itakuletea aibu kubwa sana. Na mimi wenye mimi nakupenda sana Raila Amolo Odinga. Sitaki tena upate aibu. Rudi hapa ground, uanze kutembea na Wakenya. Kwa sababu sasa hivi Wakenya wamefinyika. Ruto anabeba pesa, zingine anapelekea pasta kidogo, zingine anaweka kwa makuku. Sasa kitu utafanya Ruto, Raila, kitu utafanya, wachana na mambo ya Ruto kabisa, kwa sababu sasa mambo imechemuka, na usipocheza 2027 mtakimbia nyinyi na Ruto wao wote. Na mimi nataka niambie Raila, Ruto, huyo Gachagua mwenye mnatetea, Jogo Dalate, waende nyumbani. Situtaki wao watu. Mimi sitaki kusikia mtu mwenye amekaa miaka wakati wa serikali ya Moi baada anakuja hapa anatuambia hata ametenga. Hatutaki hao watu. Sijui hata vitendawili. Tutaki mambo ya vitendawili. Sijui mudu wa mlima. Mudu wa mlima, peleka mlima yako huko. Na Wakikuyu nataka niwaambie for free. Ndio muone hii kiti 40 years.
Hawa.
Kama mimi nimeshakufa. Amuoni Ruto akitoka. Najua Ruto anaweza kupatia Mudavadi ama apatie mtu mwingine. Na Mudavadi ndiye ako naye karibu. Mimi nawaambia for free. Ruto atarudishia Mudavadi mkono. Na wale watapata president kama Wajaluo tujapata. Mnaonanga mkipiga mdomo. Na wale wasemeji wanapata mapema. Kwa sababu sioni mtu mwingine Ruto anaweza waachia. Kwa sababu hajaamini Wajaluo. Unajua Wajaluo wameenda kuchukua tu pesa. Wajaenda kupigia Ruto kura. Mimi nataka niwaambie for free wa Kenya. Tuachane na mambo ya kina Raila Odinga, tuachane na mambo ya kina Ruto, tuachane na mambo ya Gachagua. Sisi kama vijana, sisi kama Wakenya, tusiangalie Mkikuyu, tusiangalie Mjaluo, tushikane mikono na hao watu 2027. Bwana, hao watu waende kuenda. Ikifika Ruto amesimama, Ruto aende Shalina mpigie Ruto kura na Raila. Sisi kama bwana, mimi niwaulize swali. Tukiamua tu tusiende kupiga kura, nani atawapatia kura? Hakuna mwenye atawapatia kura. Sasa sisi ndio tunafaa tu tusitoke nje siku hiyo, tukae kwa manyumba zetu, ama tuende tupigie gavana peke yake na hao wengine MCA. Hao watu wamebaki, usipigie kura.
Usipopiga si watabaki hapo.
Ndio tujue bwana, kuna wao jamaa raundi tuamua watu waende nyumbani.
Heri waende wote.
Na mimi nataka niambie for free, watu wa 40 years wasikie kwa hiyo kiti. Tunataka majenzi, watu kama wakina Babu, wakina Ndindi Nyoro, wa vijana Young Turks ndio tunataka.
Morara.
Hatutaki vijana wazee. Watu wamepora Kenya ndio mnaweka kwa viongozi. Sasa hata hatuna kazi, kazi yetu ni kubeba microphone hapa. Alafu unasifu hapa mwanasiasa, unamsifu, unamsifu. Anakuambia huyo kijana anajua kuongea, lakini hawezi kutumia hata 10 bob. Kila anaweza fanya, anangojea maandamano ifike ndio kutumia kama condom. Ukishaenda kupigwa marisasi huko umekufa, na anakununulia sanduku. Bwana, sisi hatutaki masanduku zenyu. Tusaidieni kama bado tuko uhai. Tafutieni vijana kazi. Na kama si hivyo, mimi nawaambia for free. Mimi nilisema nataka kusema leo. Kama unataka nikupigie kura kama wewe ni president, niwekee milioni zangu 2. Kama wewe unataka MP, niwekee milioni 1. Governor milioni 1.5. MCA 500,000, MP 700,000. Kama si hivyo sikupigii kura. Mimi sikulengi kwa MCA na sikulengi kwa governor na sikulengi kwa Raila. Mimi naendanga kazi, ndo sasa nimetoka kazi. Usifikirie ati mimi siendangi kazi. Mimi ni fundi, my friend. Mimi si mtu wa kutap tap. Mimi si ule mtu atakuja kusifa mwanasiasa nitumie ati pesa. Mimi najitambua mimi mwenyewe. Sasa mimi nataka niambie wenye wanapenda kuja kusifu hapa watu atuwapatie 1000. Mwache ujinga, mtetee wananchi. Hiyo ndio kitu nataka niwaambie. Asanteni.
Message clean.